Wapenzi watazamaji, hamjambo. Kuna mambo ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya ambako ukiyaangalia hivi unajikuta tu unacheka na kujihurumia. Mbona nazungumza hivyo? Maandamano ya vijana wa Gen Z yalikuwa yametilia mkazo kitu ambacho kinaitwa corruption iweze kuisha katika taifa letu la Kenya. Gen Z wakamwambia Rais Ruto kwamba endapo utaweza kumanage kumaliza corruption, there is no need ya kukopa mikopo kutoka International Monetary Fund, kutoka World Bank, ili tukuje kuwalipa mishahara wafanyakazi, ili tukuje kufanyia maendeleo katika taifa letu. Because ukimanage kufunga ile mianya ya corruption ambayo baadhi ya viongozi, baadhi ya wananchi ambao wako kwenye serikali wanatumia kuweza kufyonza na kupora mali ya serikali, tax peke yake ambayo tunatozwa hapa nchini inaweza ikasaidia tuweze kufanyia maendeleo hapa nchini na tuache kukopa. Unajua, Ruto akashangaa, okay, nyinyi vijana mnataka kunipea advice, hamjui mimi ni rais. Akaacha akaweka kando swala la kuweza kupingana na kupiga ufisadi teke. Mbona nazungumza hivyo? Yaani sometimes unaangalia vitu zinatendeka kwa hii serikali unacheka. Kuna mfanyakazi ambaye anachapa usafi, ambaye anafanya kazi ya usafi, kwa lugha ya Kimombo anasema there is a certain cleaner katika Wizara ya Usalama wa Ndani, Ministry of Interior Minister, Interior Docket, which was headed by Kithure Kindiki. Huyu mfanyakazi wa usafi or cleaner aliweza kupewa ama aliweza kulipwa mshahara wa shilingi milioni 257 kwa kuweza kufanya kazi ambayo ni ya usafi. Just cleaning 257 million a hour. Kumbe hii serikali yetu iko na pesa, kumbe taifa letu liko na pesa. This cleaner owns 7 companies. Ako na makampuni 7. Kampuni ya kwanza tuseme A, kampuni ya pili B, kampuni ya tatu C, D, E, F, G mpaka 7. Hizi kampuni 7 ndizo ziliweza kumwezesha akapata shilingi milioni 257 for supplying nothing, for supplying air, yani kwa kuweza kuwasilisha tu hewa kwa serikali. Wacha niwape jina, kwani mimi ndio nitaficha jina na limeweza kutolewa. Huyu mchapakazi ya usafi or cleaner mwenye anaitwa Eric Kipkurui Mutai ni miongoni mwa watu ambao wameweza kushukiwa kuiba pesa shilingi milioni 450 kutoka kwa idara ya jela, ukipenda Prisons Department. So watu 7 wakaweza kutoroka na shilingi 450, yaani waliweza kulipwa shilingi alfu, yani shilingi milioni 450. Lakini Eric yeye akabahatika kuweza kupewa shilingi milioni 257 for supplying nothing kuelekea kwa serikali ya mchamungu ya William Samoei Arap Ruto. This cleaner known as Eric Mutai Kipkurui, kutoka kwa zile shilingi milioni 257 ambazo aliweza kupewa for supplying nothing to this government, aliweza kutumia shilingi milioni 17.5 kuweza kununua nyumba nzuri ya kifahari jijini Nairobi pamoja na shamba. So akanunua shamba jijini Nairobi pamoja na nyumba ambayo ilikuwa imejengwa ya takriban ya shilingi milioni 17.5. Pesa zingine, Kipkurui anasemekana kwamba aliweza kununua magari 7, 7 new cars, na akaweza kuajiri bouncers. Anaajiri bouncers walinzi, lakini anafanya kazi ya cleaner, yani anaenda tu anafagia pale kwa ofisi, anapanguza panguza tu meza. Eh bwana, simu ni connect na hiyo kazi bwana. Yani mtu anaenda anapanguza tu meza, ha? Anachukua tu vikombe kutoka kwa ofisi fulani hivi vyenye vimeweza kutumika kukunywa chai, anachukua kule maybe kwenye department ambayo wanaundia chai, analipwa 257 million. Kwani watu wengine bwana wali... And the ICU, wewe mtazamaji, kuna wewe mwenye unaamuka kila asubuhi kwenda kibarua chako ili uweze kupata maybe shilingi 5,000. Na kwa hizo shilingi 5,000 serikali inaongeza taxes. Inaongeza taxes, maybe wanakutoa ushuru wa shilingi 2,000 wanakupea 3,000 kama mshahara per month, ili waweze kupata zile tax waenda kumlipa Kipkurui mamilioni for supplying nothing kuelekea kwa hii serikali. Ha? Unaona jinsi ambavyo watu wanakula vizuri. This is now what Gen Zs meant to this government, that we must deal with the corruption by firing everybody to go home. Yaani imagine mtu anaenda tuko kwa ofisi, anabeba broom, maybe anabeba kitambaa ambacho ameweza kuweka ndani ya maji, anapanguza tu vioo vizuri, anapanguza kule carpet vizuri hapo chini. Na kwanza si eti anapanguza na mkono, kuna mashine ambayo anatembeza tu hivi kuweza kutoa uchafu, si ndio? Ha? Anachukua vikombe kwa ofisi, anachukua huko jikoni, analipa 257 million ya hawa. Now, what are the solutions? Serikali inapaswa kuweza kuwafuta kazi wafanyakazi wote ambao ni corrupt. And in fact, tuwafute wafanyakazi wote waende nyumbani ili tuanzishe mbinu ambazo tutaweza kuhakikisha kwamba zitasaidia tuweze kuokoa haya mali. Yeah, this country is very rich. Hii country, hii taifa letu la Kenya ama ile taifa letu la Kenya liko na pesa. Kama mtu analipa 257 million for supplying nothing, for supplying oxygen, hot air to the Ministry of Interior which was being headed by Kithure Kindiki. Tukifunga ile mianya yote hivi, tutapata pesa ambazo zitatusaidia kuweza kufanya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Sasa vijana wa Gen Z wakisema kwamba tuweze kumaliza corruption kama hizi, tuweze kumaliza wizi wa pesa kama hizi, ndio unasikia serikali inasema kwamba there are some organizations from America which are sponsoring the Gen Zs to protest. While we want the corruption to end. Hivyo sio Kipkurui peke yake, kuna wengine na wao wameweza kufaidika. Hebu niambie, for God's sake, akina Kipchumba Murkomen wanatoa wapi hela za kuweza kununua saa expensive? Akina Oscar Sudi wanatoa wapi hela za kuweza kulipa 20 million kununulia pastors Prado kuelekea kwa kanisa kama sio wizi? So tukimalizana na uwizi kwa hii serikali, ladies and gentlemen, tutakuwa matajiri na hatutakuwa na haja ya kukopa. Ama vipi? Nimeweza kubonga ujinga ama nimeweza kuongea ukweli? Tumalize tu corruption hivi, there is no need ya kukopa. Ama nyinyi mnaonaje? Kama watu mtu anaenda tu anaosha ofisi hapa, nalipa 257 million. What is your take? What are we supposed to do?